Hii hapa ni listi ya mastaa ambao wameweza kutokelezea katika swala zima la muonekano na wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha macho yetu sisi kama watazamaji yanaenjoy kutazama picha zao katika mtandao wa Instagram. Unajua zamani watu walikuwa wanapiga picha na kuzitunza kwenye album, lakini siku hizi watu wanapiga picha na kuzitunza kwenye Instagram. Japokuwa sometimes watu wanaziondosha, sasa sijui kumbukumbu waga wanaziwekaje, lakini sisi watazamaji na mashabiki wa baadhi ya watu tumekuwa tukienjoy kuona picha zao. So katika watu ambao wamependeza sana this week, basi hatuwezi kuacha kumtaja Zuchu kwa sababu this week amekuja na fashion ambazo ziko kitajiri. Yaani ukimwangalia tunaona oh, okay, hapa pesa ipo na inaongea. Alafu mental health hatujui, kwa sababu tumeona matukio mengi sana yametokea this week kuhusiana na Zuchu pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz. Na vishikwambi vingine ambavyo vimekuwa vikiingilia mahusiano yake mara kwa mara. Lakini anyway, leo tunazungumzia sana muonekano. First of all, nimependa sana hii dress code ambayo Zuchu amekuja nayo this time, kwa sababu tumezoea kumuona Zuchu kwenye vinjunga, vikoti, visweta, vinguo vya kitoto, lakini this time Zuchu ameamua kuvaa kama mwanamke, yani feminine energy imejaa mpaka inamwagika, tofauti na siku nyingine ambazo amekuwa akivaa tu anyhow, ili mradi anaona ametokelezea basi hiyo imeenda. Lakini this time tunaona mambo yamebadilika na hivi alivyovaa very elegant, na of course amependeza sana kama ambavyo mnaona gauni. Kiukweli mimi binafsi I'm into these gowns jamani, napenda hizi gauni sana. Na kitu kingine ambacho wanawake hamjui ni kwamba unajua kuna baadhi ya nguo ukizivaa, bwana, unaweza ukavaa nguo ambayo amevaa Zuchu na usipendeze kama Zuchu. Why? Kuna vitu vichache sana ambavyo watu wanaacha. Kwa mfano hapa ukiangalia Zuchu ameweka accessories tofauti tofauti. Hata pochi pia katika hili vazi ni accessory, lakini pia nywele inasaidia kuweza kuifanya hiyo gauni kuongezeka thamani, na kingine kikubwa kuliko ni kiatu. Just imagine hapa Zuchu angekuwa amevalia flat shoes, uone jinsi ambavyo angekuwa hajapendeza. Lakini kwa mpangilio wa kuanzia nywele mpaka kiatu, hii gauni imeongezeka thamani na imekuwa ni nguo fulani amazing jinsi ilivyomtoa. So make sure unapotaka kutokelezea kitajiri, unavyotaka kupata feminine look, make sure unaweka accessories. Masikio yako yasikae bila hereni, mikono yako isikae bila magiri. Kama unavaa kipini basi vaa, hakikisha nywele zako ziko katika mpangilio very smart. Kama unasuka ama unakata ama unavaa wigi, lakini hakikisha kichwa chako kinakaa kiko bomba all the time, basi utapata muonekano mzuri kama ambavyo mnauona muonekano wa dada yako hapa. So this week ameingia katika list ya mastaa ambao walivaa na wakapendeza. Mmeona kuna baadhi ya fashion ambazo amezivaa kama hii ilikuwa ni last week, na of course hajaingia katika list ya mastaa ambao walivaa wakapendeza. Hapa alivaa ili kuentertain na sio kupendeza, au sio bana? Lakini this time akawa ameingia katika list ya mastaa waliovaa wakapendeza. Lakini wakati huo huo pia tunaye Nandy bana katika hii list yetu. Of course hapa alikuwa anafanya zake video, and hii nadhani ni behind the scene, lakini sasa hii dress code ambayo ametupia hapa iko na unyamwezi mwingi sana, na kutokana na mazingira ama kutokana na kile ambacho anakifanya hapo kwenye kamera yani yuko sahihi kabisa kuweza kuvaa kitu ambacho amekivaa.
Machoni nishatokwaga na machozi.
So tunasubiri mziki mzuri sana kutoka kwa Nandy, lakini mimi kikweli hapa nimependa sana hizo accessories, tukianza na miwani, hereni pamoja na hivyo vibanio alivyoviweka kichwani, na hii ni kwa sababu yuko katika music video hapa. Ni lazima uwe na udambwi dambwi mwingi wa kuweza kupendezesha video yako, au sio? So Nandy katika hilo akawa ameamua kufanya kuongeza baadhi ya vitu kama hizo accessories, aina ya suruali yake aliyoivaa. Unaweza ukaona kabisa kwamba hii suruali sio tu suruali ya kuvaa na kuzurulia barabarani, unaweza kuonekana kichaa, lakini kwenye video ili kuonekana kupendezesha zaidi video akawa ameweka vitu ambavyo ni vya tofauti tofauti, and of course muonekano ukawa mzuri. Kiufupi ni kwamba amejipata katika swala hilo. Lakini pia akatupostia jana hii, ametupostia picha nyingine hizi akiwa katika muonekano huu, ambapo sasa huu tuna huu.
Tunaudescribe aje? Kwa sababu juu amevaa official, katikati akavaa crazy and chini hapo akavaa kisistado fulani hivi. So amechanganya ama amepiga mawe matatu kwa jiwe, amepiga ndege watatu kwa jiwe moja. By the way, I really love these glasses. Kiukweli hizi zinakupa muonekano fulani hivi very classic, na kama mnavyoelewa bana, kuna baadhi ya sura nyingine zikivaa miwani zinapendeza na kuna baadhi ya miwani ikikaa katika baadhi ya sura nyingine huwaga zinaharibu, lakini Nandy amejipata, ameshajua sura yake inapendelea ama inakubali miwani ya aina gani. So Nandy naye ameingia katika hii list yetu.
Ngiyacela.
Ala, kumbe tena ni kipenzi.
Hello, my name is Nandi Ki, the African Princess, all the way from East Africa, Tanzania. I'm here in
Okay, basi huu ndio mwonekano wa Nandy na hivi ndivyo ambavyo ametokelezea kama ambavyo mnaona wenyewe, au sio guys? Sasa twende tukaangalie mtu mwingine ambaye ameweza kuvunja kabati akaua mpaka akaua tena. Tukiacha kumtaja Gigy katika hii listi tutakuwa tunazingua sana kwa sababu ameweza kuvaa vizuri this week, and of course ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa reality show yake pale Zamaradi TV, so ilimlazimu yeye kuweza kuvaa vizuri katika suala zima la photoshoot, and of course alikuwa yeye na mtoto wake, mama yake pamoja na dada zake. In short ni kwamba familia nzima imeweza kushiriki kikamilifu kabisa katika kuhakikisha wanapata kipindi kizuri sana pale Zamaradi TV, na hii ndio mionekano ambayo Gigy amekuwa nayo bana. Of course hii ni last month, lakini wiki hii tunakutana na hizi picha. Yes, hajaposti sana. Na picha nyingine ni hizi ambazo zimepigwa ukumbini wakati wa uzinduzi wa hiyo reality show. Mimi ninachojua ni kwamba Gigy anaga shughuli mbovu, anaga dogo. Kwa hiyo hiyo reality mimi naamini itakuwa ni kubwa kiukweli, itakuwa ni kubwa sana.
Kuijua vizuri tu na Mungu akujalia ukaipata. Haya basi sawa.
Yes, so hapa ndo alikuwa anafanya mazungumzo na tajiri Zamaradi kwa ajili ya kuweza kuingia mkataba na kufanya hiyo reality show, ambapo kama mnavyoelewa waga anachukua mastaa tofauti tofauti. Alianza na Kajala, akaja na Diva, and this time yuko na Gigy, so we don't know who is next, lakini Gigy bwana amependeza. Alafu mmeona hiyo miwani ni kama ile ya Nandy. So hii miwani bwana inaonekana inawapendeza sana watu wengi guys. Lakini pia kwenye hii listi leo tunaye Goddess Rosa Ree bana, ameachia picha kali sana huko katika ukurasa wake wa Instagram, na hizi picha ameziachia, nadhani alizipiga katika ile wiki ya birthday yake, na picha zilikuwa ni kali, lakini pia tuliona huu muonekano alikuwa nao katika show. Kuna show moja hivi alienda kuhudhuria, tukamwona pia ana huu muonekano. And of course huyu dada bana, swaga zake sio za hapa yani. Yaani kwa kifupi energy yake sio ya bongo. Unajua bongo kuna watu wengi wana vitu vingi, lakini uoga umekuwa ni mwingi sana. Hawafanyi kile wanachokitaka kwa kuogopa watu wengine watasema nini. Lakini hii imekuwa ni tofauti sana kwa Rosa Ree. Mara nyingi amekuwa akifanya vitu vyake regardless wewe utasema nini, wewe hutaki, utajua mwenyewe, lakini as long as yeye anaona mambo yake yanaenda, basi huwa anafanya. So hii spirit kibongo bongo kiukweli utaipata kwa watu wachache, hususani wanawake. Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya mambo ambayo Rosa anayafanya, na ndio maana hata katika dress codes zake waga anakujaga kivyake vyake, yani ajali wala nini, wewe utaongea utajua mwenyewe, lakini siku zote anavovaa waga na drip kinoma noma. Na kama wewe huelewi Rosa amevaa nini, basi Waswahili wanakuambia kwamba kama wewe huelewi wimbo ujue hujaimbiwa wewe. So hii ndio mikato ya Rosa Ree. Ukiangalia hivi unapata taswira ya Rihanna kwa mbali, si ndio eh? Sasa hapo ndo unatakiwa uelewe kwamba ukiona wimbo huuelewi ujue hujaimbiwa wewe. Kuna watu wengine hapa wabongo wataanza kusema, oh, sasa ndo nini, mbona mdomo mweusi? We mdomo mweusi wako si wako, uweke uwe mwekundu. Anyway, so huu ndo muonekano wa Rosa Ree this week and this month. Amependeza mwenyewe, ametokelezea poa sana. Bwana, mental health sasa hivi imekuwa stable, kwa sababu kuna siku aliwahi kuposti kwamba yuko na shida kubwa sana na akaomba msaada, na of course kuna watu wakajitokeza kwa ajili ya kumsaidia kuhakikisha anakaa poa kiakili. Nadhani hii ilikuwa ni kutokana na kujifungua, matatizo kuachana na baby daddy na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi amerudi kazini fulu fulu kama ambavyo mnaona guys, au sio? Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Leo wacha tuishie hapo, na next time tutakuwa na watu wengine wengi zaidi, lakini kwa leo muda wetu umetutupa mkono na tumekuwa na watu wachache sana. Bye bye.